Allahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kuisherehesha Suratul Mujadala. Inshallah tutaendelea katika hii aya ya 17, lakini tutaunganisha na aya ya 16. Tumeandokea au tumemalizia katika kipindi kilichopita, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu fasaddu an sabilillah falahum adhabun muhinun. Amma hii a'adda Allahu lahum adhaban shadida innahum saa ma kanu ya'malun. A'adda Allahu, hiyo ni aya 15 katika Suratul Mujadala. Amewaandalia Mwenyezi Mungu watu hao wepi? Hao wanaowafanya marafiki kesho wakajifanya wako Waislamu. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, huwaoni Muhammad wale ambao Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia juu yao, waliowafanya marafiki wale waliowaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao. Mayahudi wameghadhibikiwa na kuna wale waliokuwa wakiwafanya marafiki, kwa maana hawa ni munafiqun. Ma hum minkum, hao hawakuwa miongoni mwenu, wala minhum, wala miongoni mwao. Wayahlifuna ala alkadhib, na wanaapa uongo tu. Wahum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua wanaapa uongo. A'adda Allahu lahum adhaban shadidan, amewaandalia Mwenyezi Mungu adhabu iliyokuwa kali. Wapi? Kesho akhira, na fedheha hapa ulimwenguni itawapata. Innahum, hakika ya wao, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya waliokuwa wanayafanya. Saa ni mabaya, ma kanu ya'malun, waliokuwa wakiyafanya, kujiegemeza kwa Waislamu, lakini kumbe wako pamoja na Mayahudi wanafanya marafiki upande huku. Basi hao lan tughniya anhum amwaluhum ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefanya yamini zao, kwa maana kuwaapia Waislamu ili wasipitishiwe hukumu ya ridda, yani ya tad, kutoka katika imani. Na alotoka katika imani ana hukumu ya kuuawa, kwa maana apagwe ridda. Lakini sasa wanaficha kwamba sisi bado ni Waislamu kwa kiapo. Ndio ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefanya viapo vyao ni kiziwizi cha kupitilishwa hukumu. Fasaddu an sabilillah, wakaendelea kuzuia katika njia ya Mwenyezi Mungu watu wasifate, kwa sababu innahum saa ma kanu ya'malun. Katika aya iliyofuata, saa ni mabaya ma kanu ya'malun, na hiyo hiyo falahum adhabun muhinun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum adhabun muhinun, wamefanya viapo vyao ndiyo ngao ya kutokupitishiwa hukumu za Mwenyezi Mungu, wakazuia watu wasiamini katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi hawa wana adhabu yenye kunyongesha. Lan tughni anhum amwaluhum, haitowafaa kwao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, hawatowafaa hata kidogo. Minallahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu haitowafaa chochote. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kuna siku hiyo ambayo haitowafaa watu mali zao wala watoto wao, kwa sababu mibaya waliokuwa wakiyafanya. Ndo atasema ufalme wangu umepotea, mali yangu haitonifaa. Ataambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu. Iko wapi mali yangu isaidie? Wako wapi watoto wangu wanisaidie? Iko wapi ufalme wangu unisaidie? Hakuna siku hiyo ufalme wala watoto wala mali. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.
Hakuna siku hiyo kuwafaa mali wala watoto, kitachomfaa kwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa safi ya imani ya Allah kwa yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo hapa lan tanfa'uhum amwaluhum, lan tughniya anhum amwaluhum, yani tanfa'uhum kitafsiri, haitowatajirisha mali yao, kwa maana haitowafaa mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo siku huyo mtoto utamkimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hiyo ndo siku iliyokuwa nzito, hakuna kufaliwa na mali na chochote katika hapo. Halaka anni sultania, hata ule ufalme na uwezo nilokuwa nao ulimwenguni haunifai kitu. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultania, ile mali yangu haitonifai kitu, na ufalme nilokuwa nao na nguvu za kilimwengu sina tena. Ataambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhiraan fasluku. Itakuja huko tunakokwenda insha Allah. Kwa hivyo hii ni siku nzito, mtu asitegemee mali wala watoto. Hata ukimiliki mali ukitoa yote, hii itokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lan tughniya anhum amwaluhum, haitowafaa kwao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao hawatowafaa chochote, minallahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote. Ulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, hum watakaa milele. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku atakapowakusanya, kwa maana kuwafufua hapa. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku atapowakusanya kwa kuwafufua watu wote Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanafiki, fayahlifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu, si tulikuwa watu wema, hatukuwa wabaya. Kama yahlifuna lakum, kama walivyokuwa wakikuapieni nyinyi hapa ulimwenguni. Walikuwa wakijitakasa hapa ulimwenguni kwenu nyinyi, nyinyi mkawaamini kwamba kweli hao wako pamoja nasi, lakini na kwa Mwenyezi Mungu watajaribu eti kumwapia kama walivyokuwa wakikuapieni nyinyi hapa. Ndio hapa yauma yab'athuhumullahu jamia, siku atapowafufua watu wote kwa pamoja. Fayahlifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu, eti wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atadanganyika kwao. Kama yahlifuna lakum, kama walivyokuwa wakikuapieni nyinyi hapa ulimwenguni. Wayahsabun, na wanadhania kule kumwapia Mwenyezi Mungu, annahum ala shay'in, kwamba watapata chochote chochote cha kuwaokoa. Wanamwambia uongo Allah mbele yake, na yeye alikuwa akiwaona hivyo, wanadhani watapata chochote. Wayahsabuna annahum ala shay'in, na wanadhani kwamba kiapo chao kile kitawasaidia chochote katika mkusanyiko ule wa siku ile. Ndio wayahsabuna annahum ala shay'in, wanadhania kwamba wao kwa kumwapia Mwenyezi Mungu uongo kama walivyokuwa wakikuapieni nyinyi uongo, wanadhania kwamba watapata msaada wowote wa kukhafifishiwa au wa kuondoshewa adhabu. Ala, jueni, zindukeni nyinyi, innahum humul kadhibun, hakika wao hao ni waongo, na waongo hawezi wakafaulu. Istahwadha alaihim shaitanu, wamezingiwa wao na sheitan, au wamezidiwa wao na sheitani. Hapa ulimwenguni sheitani amechukua nafasi yake. Faansahum dhikra Allah, sheitani akawasahaulisha hata kumtaja Mwenyezi Mungu, hata kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbu shaitan, hao ndiyo jeshi au kundi la sheitan. Ala, jueni, inna hizba shaitan hakika kundi la sheitani humul khasirun, hao ni wenye kukhasara. Mwenyezi Mungu usitujalie tukawa katika kundi la sheitani. Hapa wacha tumuingie sheitani kidogo. Wakati sheitani ni nani? Sheitani ni jini aliyetoka katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa njia nyingine Ibilisi ametajwa sana ndani ya Qur'ani. Hebu tutazame wakati alipochukua ahadi ndani ya surati Sada, na tutazame Ibilisi tulivyohadharishwa naye ndani ya surati Fatir. Hizi sura mbili tutaziunganisha hapa kwa sababu tumemkuta huyu shetani aliyekuwa ni adui kwetu na mpaka sasa adui kwetu na atabakia kuwa adui kwetu ila utakapojikinga naye. Ama tukianza katika surati Sad, Allah anatuelezea wakati alipomuomba Adam, huko ndiko alikoanza kuchukua roho mbaya kwa Adam na ikafuatia kwetu sisi. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin, wakati aliposema Mwenyezi Mungu kuambia malaika, mimi namuumba mwanadamu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha mwanadamu huyu, wanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia uhai wangu, faqa'u lahu sajidin, angukeni nyenyekeeni hali ya kumwamkia huyu. Sijida tutahia hapa. Akaumbwa Adam alayhi salatu wassalam, akapewa roho. Sasa basi tekelezeni nyinyi malaika. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, wakanyenyekea malaika wote, illa ibilisa astakbara wa kana minal kafirin, ila Ibilisi ikawa miongoni mwa alokana, akakataa, hakukubali. Qala, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Ibilisu, Ibilisi, ndio shetani wenyewe huyo. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, kipi kilichokupa kujivuna kuweza kumuamkia yule nilomuumba kwa mikono yangu bila tashabuh, kwa uwezo aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, qala ana khairun minhu, mimi ni bora kwake kuliko yeye, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo. Hapo akafukuzwa. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka, kwa sababu ilikuwa peponi hapa, toka humu, kwani wewe umefukuzwa katika rehma. Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, na laana yangu iko juu yako mpaka siku ya malipo wewe. Qala rabbi faandhirni ila yaumi yubathun, akasema e Bwana niachie mimi nisife. Kaomba asife tu yeye, niweke hivi hivi mpaka siku ya kufufuliwa. Qala fa innaka minal mundharina ila yaumi alwaqti almalum, utabakishwa hutokufa mpaka siku atapokufa wote. Yeye kaomba kijanja. Qala rabbi faandhirni ila yaumi yubathun, Mola niachie mpaka watu wote wafe, mimi nipo tu mpaka watu wote wafufuliwe, mimi nipo tu, kwa maana mimi nisife. Allah akagundua akaambia, ta fa innaka minal mundharina ila yaumi alwaqti almalum, wewe utaachiliwa lakini kwa wakati na siku maalumu, watapokufa wote na utakufa. Hapa ndipo alipo hapa. Qala fa bi'izzatika, kwa uwezo uliokwishanipa huu, kwa sababu kapewa uwezo ataishi na yupo mpaka leo. La ughwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wote hawa kizazi cha Adam, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hapa kaserenda, lakini ila waja wako wale watokuwa na ikhlas, watokuwa na kujua kweli kweli, watokuwa wanakumekushiba, hawatanshinda. Kwa hivyo ni kuomba Allahumma jalna minal mukhlasin, amin. Allah tujalie katika tuwe watu wema. La ughwiyannahum ajma'in, ndio hizbu shaitani. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, hizbullah. Kuna hizbu shaitan wa hizbullah. Nitawapotosha wote hawa ila waja wako watakaokuwa wana ikhlasi kweli kweli, hao watanishinda. Na Allah naye akahamaki zaidi akamjibu, illa ibadaka min al-mukhlasin. Qala falhaqu walhaqa aqul, kwa kweli na kweli nasema. Kazi ya pia haki mbili, kuthibitisha kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yana haki. Falhaqu walhaqa aqul la amla anna jahannama minka, nitaujaza moto kwako, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na wote watakao kufuata wewe. Hiyo ndo hizbu shaitan. Wa mimman tabi'aka minhum ajma'in qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin. Ana mtume waambie hao makafiri, mimi sikuombeni malipo wala sijikalifishi kusema jambo nilokuwa sijaambiwa. In huwa illa dhikrun lil alamin, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa viumbe. Wala ta'lamuna naba'ahu ba'da hinin, na hakika mtajua habari ya hii Qur'ani baada muda mfupi. Kwa hivyo hizbu shaitan wapo, na amechukua ahadi katika surati Sad, na ahadi imechukuliwa katika sura nyingine, lakini hebu tuione surati Fatir alivyotuhadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wal azizul hakim. Ya ayuha an-nas اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ametuhadharisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu iko kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni nyinyi huu hai wa kilimwengu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala sikudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu yule mwenye kudanganya. Nani huyo? Inna shaitana lakum aduwwun, hakika sheitani kwenu nyinyi na adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu, hakika anaita wale kundi lake, liyakunu min ashabi sair, ili awe miongoni mwa watu wa motoni. Na kisha chukua ahadi, la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum mukhlasin la aqudannak ala siratika almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka na mimi nitakaa katikati, na nitawatia min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Kachukua ahadi nyingi Ibilisi, wala hutowapata wengi wao wenye kukushukuru. Nitafanya kazi hiyo na nitafanikiwa. Na kweli kazi hiyo anaifanya. Ndio Allah akatuhadharisha, istahwadha alaihim shaitanu, hao amewazaini na kuwateka juu yao shetani, amewababaisha shetani. Fa ansahum dhikra Allah, mpaka wakasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, hata kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jueni huyo aliokuwa istahwadha alaihim shaitan ni shetani huyo aliyowateka. Istihwadh ni kumtelezesha, ni kuweza kumvuta, ni kumpendezesha sheitani. Fa ansahum dhikra Allah, wakasahau hata kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbu shaitan, hao ndiyo jeshi, kundi la shaitan. Ala jueni, inna hizballahi humul khasirun, kundi la shaitani hilo limekhasirika. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wale wenye kumkhalifu Mwenyezi Mungu na wakamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulaika fil adhallin, Hao watakuwa katika unyonge, aladhalin, hawatofanikiwa, watanyongeka siku zote. Kataba Allahu, tayari ameshaandika Mwenyezi Mungu, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda tu mimi na mitume wangu. Hakuna mtume atakayeshindwa na makafiri katika zama zake. La aghlibanna ana wa rusuli, mimi nitashinda tu, Allah atashinda na mitume wangu atashinda. Dini ninayotaka iende itakwenda kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ameshaandika. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wale wenye kumpinga Mwenyezi Mungu na kumkhalifu Mwenyezi Mungu wa rasulahu, wenye kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika fil adhallin, hao wamo katika unyonge. Unyonge kwa sababu hawatofaulu. Kataba Allahu, ameshaandika Mwenyezi Mungu, la aghlibanna, wallahi nitashinda. Lamu lilqasami wa nuni litakid, zote zimekaa pamoja. La aghlibanna, wallahi hakika nitashinda mimi, ana wa rusuli, mimi pamoja na mitume wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu. Qawiyun ni mwenye nguvu, azizun, azizun alghalibu alladhi la yughlab, huwa aziz, alghalib alladhi la yughlab. Sifa mbili zimekaa pamoja. Qawiyun, kwanza ni mwenye nguvu, tena azizun huwa alghalibu alladhi la yughlab, yeye ni mwenye kushinda asiyeshindwa. Sisi tunashindwa mengine, kwa hivyo sisi hatuna ule uazizi, ila ije kwamba mja Abdul Aziz, lakini aziz moja kwa moja hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alghalibu alladhi la yughlabu huwa alaziz, mwenye kushinda ambaye asiyeshindwa yeye ndo aziz. Kwa hivyo atashinda tu mwenye utukufu huo. Kataba Allahu, ameshaandika Mwenyezi Mungu, la aghlibanna, nitashinda tu mimi, ana mimi, wa rusuli, na mijume wangu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu qawiyun aziz, ni mwenye nguvu na nguvu zake hazishindiki. La tajidu qauman, hutoweza kuwakuta watu, yu'minuna billahi, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, wal yaumil akhir, na wakaiamini siku ya mwisho, yuwaduna, wanawapenda. Mawadda ni mapenzi, mawadda ni yale mapenzi ya ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika hali ya ndoa lazima yawepo mawadda. Wa min ayatihi, na miongoni mwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbeni nyinyi, min au kukuumbieni nyinyi, min anfusikum, katika nafsi zenu, azwajan, mkaozeshana wake kwa wake, wake kwa waume, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa hao wake. Lakini akaendeleza, wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, mawadda, akajalia baina yenu kupendana na kuhurumiana. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hayo yana mazingatio kwa watu wenye kufikiri. Kwa hivyo hapa anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wale waumini wa kweli kweli hawawezi wakawafanya Mayahudi kwamba ni marafiki wa ndani. La tajidu qauman yu'minuna billah, huwezi ukawakuta watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wal yaumil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho. Watu hao wakawa yuwaduna man ada Allah, wanawapenda zaidi wale wanaomwendea kinyume Mwenyezi Mungu. Hada bimaana khalafa Allah, wale wenye mkhalifu Mwenyezi Mungu ukawakuta wanapenda wa rasula au na mtume wake. Hutowakuta walau kanu abaahum, hata kama watakuwa baba zao hao, au abnaahum, au watoto wao hao, au ikhwanahum, au ndugu zao hao, au ashiratahum, au jamaa zao katika ukoo.
Amewadondoa hapa, huwezi ukawatanguliza hawa mbele ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tajidu, huwezi ukawapata, qauman, watu, yu'minuna billahi, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na wakaiamini siku ya mwisho. Huwezi ukawapata nini? Yuwaduna, wanawapenda mapenzi ya ndani. Mawadda ni mapenzi ya ndani kama wanavyopendana mtu na mkewe. Ndio ikaja ile katika aya nilokwisha kuisoma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Mawaddatan wa rahmatan, lazima pawe na mapenzi ya ndani na lazima pawe na huruma za kuhurumiana, ndo maisha yanaweza kuishi ya kindoa. Kwa hivyo na hapa huwakuti wale ambao wanomwamini Mwenyezi Mungu wakamwamini kweli kweli na wakaijua sio kwa mdomoni tu kwamba siku ya kiyama ipo na tutalipwa. Hawa yuwaduna man hada Allah, wakawa wanawapenda wale wanaokwenda kinyume kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na wakamwendea kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kanu, hata kama watakuwa abaahum, baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au kaka zao, ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao kiukoo. Hao walokuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao amewaandikia Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo zao imani ya kweli. Wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu kwa roho inayotokana na yeye, kwa maana kwa nguvu zake yeye Allah akaziingiza katika roho zao, wakawa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli. Hao wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza Mwenyezi Mungu watu kama hao mapepo na bustani zipitiwazo chini yake na mito, khalidina fiha, watakaa humo. Radhiyallahu anhum, hao Mwenyezi Mungu ataridhika nao kwa vile kumwamini kweli kweli. Waradhu anhu, na wao wataridhika na Mwenyezi Mungu na malipo watakayoyapata. Hao ndo wameambiwa ulaika hizbullah, hilo ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Ala jueni inna hizballahumul muflihun, jeshi la Mwenyezi Mungu hilo ndilo lenye kufaulu. Ulaika hizbullah, hilo ndio jeshi la Mwenyezi Mungu. Ala jueni inna hizballahi, hakika jeshi la Mwenyezi Mungu humul muflihun, wao ndio watakao kuwa wameamini kweli. Na hii imethibitika tukija tukisoma katika suratu Almunafiqun, wale wanafiki walijifanya wao wana nguvu, wanasema la irrajana, yaquluna la irrajana ila almadinati la yukhrijanna minha al-a'azz, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzatu walirasuli walilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Yani tukirudi tukifika wale wanafiki wanasema tukifika Madina wamekusudia watamtoa mtume kwa sababu ndio dhalili na wao ndio wenye nguvu, pamoja na Waislamu watatoka katika Madina. Ndio ikaja ila tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutowakuta wale ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wakaiamini siku ya mwisho. Yuwaduna man hada Allah, wanawapenda wale ambao wanaokwenda kinyume kwa Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na wamwendea kinyume mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu, hata kama itakuwa abaahum, baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao wengine katika ukoo. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao waliokuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, hawafanyi wale waliokuwa baba zao, ndugu zao, marafiki, hali ya kuwa wako katika unafiki, hali ya kuwa wako katika ukafir. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao Mwenyezi Mungu ameandika katika nyoyo zao imani ya kweli. Wa ayyadahum, na akawatia nguvu, biruhin min, katika roho yake, katika nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala zinatokana na yeye. Wayudkhiluhum, na atawaingiza watu hao jannatin, katika mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, yapitiwayo chini yake na mito.
Khalidina fiha, watakaa humo, radhiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu ya watu hao, waradhu anhum, na radhi zao watakuwa juu ya Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbullah, hilo ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Ala, jueni, inna hizballahi, hakika kundi la Mwenyezi Mungu, humul muflihun, hao ni wenye kufaulu. Allahumma jalna minal muflihin, Allahumma jalna min hizbillahi humul muflihun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.